Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tusharifika katika siku yetu hii ya leo ndani mwa mji wetu huu wa Kigombe kwa kupata wageni watukufu, akiwepo Al-Habib As-Sayyid Muhammad bin Sharif Said Al-Beidh, ambaye yeye ni katika wanawazuoni wa Uislamu katika zama zetu hizi ndani mwa ulimwengu huu, sio ndani mwa Kenya na Tanzania na Uganda tu, la ulimwenguni. Ni katika wanazuoni wenye kuupekesha Uislamu huu na kuufikiria kwa kila hali na mali. Alhamdulillah, leo tupata sharafu kubwa katika mji wetu wa Kigombe kutembelewa na Al-Habib Al-Alim Al-Allama As-Sayyid Muhammad bin Sharif Said Al-Beidh na wengineo ambao wamehudhuria. Yuko Said Ahmad hapa, yuko Ustadh Said bin Said Abdurrahman Khitami, mtoto wa Sharif Khitami, na wengineo. Alhamdulillah, ni neema kubwa, ni bakhti yetu kubwa mno ambayo haina kifani kwa hakika, haina kifani. Hata ulimi pia washindwa kuabiri furaha ambayo kwamba tuko nayo katika mji wetu huu wa Kigombe. Alhamdulillah, hatutotoailisha mazungumzo ila tutamuomba Ustadh Abu Bakar atusomee Qur'an. Baada yake tutamuomba Al-Habib azungumze kile ambacho atajaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi matasara min al-Qur'an inshallah. Kwa kule.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم. ومأواهم جهنم وبئس المصير. يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم.
وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا وما نقموا إلا أن أغناهم الله ورسوله. وما نقموا إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله. فإن يتوبوا يك خيرا لهم وإن يتولوا يعذبهم وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما. وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير. صدق الله العظيم.
Asante, barakallahu fik. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa balagha rasulu nabiyul wafiyul karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wash-shakirin. Allahumma anfa'na bil Qur'an alladhi a'zamta hurmatahu wa ja'altahu muhaiminan ala kulli kitabin anzaltahu wa furqanan arabta fihi shar'a hikam wa burhana farraqta bi bayna halalika wa haramika wa kitabun fassalta ayati tafsila wa wahyan anzalta ala nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam bil haqqi tanzila birahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah, tushukuru kwa tumeweza kufika mahala kama hapa Kigombe kwa uwalishi wa ndugu yetu Sheikh Hassan Khuzaima. Alikuja akatuambia, natamani ufike uangalie kituo changu, na ambaye kama niko karibu ya Tanga, karibu ya Pangani, na nikafanya kaambia inshallah taala nitaangalia. Ramadhani ni ngumu sana, lakini kwa maombi yako hasa kwa wewe lazima tuje, sababu Hassan Khuzaima alipoweko Yamani kule, tukitokea sisi alikiacha kazi zake zote kaushughulika na wageni wake, kuanzia Sanaa, kuanzia Tarim, kuanzia wapi, na kufurahika na wageni na kuwatumikia. Na leo amekuwa na kituo chake, huwa ni wajibu tuje tukione, tumtembelee, tumsalimie, japo ni usiku, japo na uchofu, sababu leo twazunguka sijui madarasa mangapi kuanzia asubuhi mpaka sasa, na kesho kuna safari, lakini tumekuja ili na yeye apate moyo, pengine kituo chake hiki kiwe kitapata nguvu, kwa sababu mtu akitembelewa hujua kuwa mimi natakikana.
Akitutembelea hujiona mimi niko peke yangu, na alhamdulillah tumeingia wakati kama huu, na barabara si barabara, lakini tumesukumana nayo hivyo hivyo, ikiwa ni kilomita 20, ikiwa kilomita 30, pengine kama ilikuwa kilomita 100 za lami angalikuwa karibu, kwa sababu ya mujibu wa barabara. Lakini wenyewe watu ni barabara, wanapenda kheri, sababu yao wametungojea mpaka saa hii. Tunajua tarawehe za huku malizika mapema, lakini mahaba tu kutungojea na kukaribisha wageni. Na sisi tuambia tumefurahi kwa zile nyoyo zenu, na ule uchofu tulikuwa nao tumeona kama hatuna uchofu, sababu ukiendea watu na wale watu kahufaa kuendewa, huwezi kuona uchofu. Ukiendea watu ambao kama hawafai kuendewa, hata kama ni barabara 9 mpaka ya 10 tu, wewe ukichoka zaidi. Hapa tumesomea baadhi ya aya, hatutaeleza zote kwa sababu pia takaturudi haraka. Tuna uwalishi wa rasmi ya kula mwaka saa hizi, lakini tumeacha, tumechelewesha kwa sababu tuanze mbali tumalizie karibu. Kuna pengine hatutokwenda pia tumeacha kwa sababu ya kuchunga ile ahadi tutopeana na Sheikh Hassan Khuzaima. Mungu amjalie inshallah awe ni Khuzaima bin Mudrika bin Ilyas, afanye mambo kama alifanya hao. Aya tulisomewa ni aya kali sana sana, ni amri aliyopewa Mtume kali sana, na kisa chalompata Mtume kikali sana. Tuambie ya ayuha nabiyu, ewe mtukufu wa daraja, jahidil kufara, pigana jihadi na makafiri, wal munafiqina, na munafiqina, waghludhu alaihim, wafanye uzito ugumu. Hapa pana lafi na nashri mushawash. Makafiri tuwapige jihadi moja kwa moja, wakihutezea dini yetu, watuudhi, watusumbua, lazima tuwapige jihadi. Na makafiri hani wale walikimuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni wale walikifanya vitimbi Mtume wamalize Mayahudi na watu wa Maka. Si makafiri wote, makafiri wengine tizama wakiwa wamekaa na uzuri na ahadi na kuchunga ya idhini, na kaa nao kwa uzuri. Wa innakathu aymanahum min ba'di ahdihim, hapo na sisi tutachukua hatua zetu, kwa sababu makafiri hawa ni wale Makureishi wa Maka na Mayahudi. Makafiri wawili hawa walimsumbua sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Makureishi wa Maka wale makafiri walimpa taabu Mtume na masahaba zake wote, hakuna aliosalimika na adhabu. Pengine yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam shida iliyompata ndio hafifu katika adhabu, lakini masahaba wengine walipata adhabu kubwa sana ya kuchomwa, ya kuchinjwa, ya wanawake kutiwa mikuki ndani ya tupu zao, kuadhibiwa kila sampuli ya adhabu. Sayyidina Bilali kuwekwa kwenye jua akatandikwa hivi na akajua la mpiga na amewekwa jiwe ndio kifua chake, na huko asema ahad ahad. Ali Yasir ni wale Mtume kama sabran ala Yasir fa inna maw'idakumul janna. Kisha baada yake Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamfanyia hila ya kumtoa, sasa atolewe Mtume, kama akhrajaka rabbuka min baitika bilhaqi wa inna fariqan minal mu'minina lakarihuna. Vile vile Mungu alimtoa Mtume katika nyumbani kwake kwa haki. Waislamu wengi walikasirika kutolewa, lakini kumbe hijra ndio ileta ufathi. Mwanachuoni yoyote, muongozi yoyote, mtume yoyote akipambana na hijra hufaulu. Kila mwanachuoni hakufaulu kwao, alifaulu alipotolewa. Ila wanazuoni ambao kwamba pana elimu pale kwao na yeye aisambaze ile elimu ya kwao aweza kufaulu kwao, lakini mwingine atapingwa, atapata mitihani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipambana na mitihani kama hiyo. Kisha baada yake alipokwenda Madina akaona mitihani mingine, akakuta kikundi cha kula munafikuna. Munafikina ni watu ambao kwamba dhahiri yao ni Waislamu, lakini ndani ya nyoyo zao hawana Uislamu. Man yaktumu al-kufra wa yudhhiru al-iman, aficha ukafiri na adhihirisha imani. Wanafiki ni kikundi kiliundwa na wale watu wenye hasadi na kujiona, na wenye kusamea unafiki ni watu wawili tu. Wa kwanza ni Abdullah bin Ubay bin Salul. Huyu alikasirika, unafiki wake sababu yake kasirika. Ilikuwa Madina kumegombana Wakasikilizana Aus na Khazraji, wakasema njia ya kusikilizana tumweke mfalme atutawali sote, hapo tutasikilizana. Akachaguliwa Abdullah bin Ubay bin Saluli awe ndiye atakuwa mfalme wa Madina, akawa atengezewa taji pale pale. Kaja habari ya Mtume na kwa baadhi ya Aus na Khazraji wameslimu na wakaleta Uislamu. Alipokuja Uislamu akaanza kufanya hikdi, leo huyu Muhammad hakuja hapa Madina na Uislamu wake, mimi leo ningelikuwa mfalme, ameniharibia ufalme wangu kwa sababu ya kuja yeye. Na habari posikia kwa Mtume na amehamia Madina ndio ilizidi, akaanza tena matata yake, matata mengi, maneno, fitna, mpaka mtoto wake hasa Abdullah bin Abdullah akakasirika, akamwambia Rasulullah, babangu mtu mbaya sana, anakufanya taabu sana, na bila shaka utatoa amri auawe, na kuomba kitu kimoja, ikiwa babangu amepasa kuuawa, naambia mimi mwenyewe nikamue, sababu nampenda babangu. Akiambia mtu mwingine kimua, pengine shetani za kuniingia, huyo amemuua babangu, lakini kimua mwenyewe shetani ataniingia wapi? Basi nakuomba kwa sababu kwa nampenda babangu, unitume mimi nikamuue. Ngale mapenzi hayo. Mtume akamwambia la, tutakwenda naye polepole, hata la yakula nasu inna Muhammadan yaktulu ashaba, watu wasije kasema Muhammad kazi yake kuwaua watu wake, tutambembeleza hivi hivi. Kabembelezwa mtu kama huyo kwa hisani. Hata alipokufa mtoto wake akamwambia Rasulullah, nipe kanzu yako nikamkafinie babangu. Mtume akampa, lakini kanzu tafalia nini kama hakuvaa kanzu ya imani? Kanzu ya kitambara haina maana yoyote. Mtume kahudhuria mazishi yake, akamswalia, akamwombea Mungu. Qur'an kama basi ndio mwisho huyo, wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabri, kama ilivyoelezwa, huna ruhusa hata kusimama kabrini kwake. Nyuma kidogo yameelezwa mambo kama hayo, na usimswalie yoyote mnafiki. Ikawa ndio mwisho kusaliwa wanafiki. Wanafiki Mwenyezi Mungu aliambia makafiri wapige jihadi, na Mtume alipambana nao kwa jihadi makafiri kila njia. Na yeye Mtume hakuanza vita, isije ile fikra ya wazungu na mustashirikina ya kwa Mtume alikipiga vita watu. Mtume alipigwa vita. Uelewe kwa Mtume alipigwa vita, hakupiga vita yeye. Soma tarikhi, vita vya Badri ni watu wa Maka walitoka kaja Madina kuja na vita. Mtume alitoka kwenda kufuatia mali yake, na mtu hakatazwi kufuatia mali yake. Mali yenu yameibwa, yamenyang'anywa, wamesikia yatapita hapa hapa karibu, lazima mtoke mkayatetee mali yenu, muyarejeze. Na Mtume alijua ni yale mali yao aliyoacha wapita nayo, akatoka kwenda kuokoa mali yake. Kwa bahati wenye msafara wakashopoka, wakaponyoka, wasipatikane. Ndio watu wa Maka wakafunga jeshi kuja kuokoa msafara wao, msafara wa kuvamia mali ya watu ya haramu. Wakapambana na Mtume katika mahala paitwapo Badri. Na utaona wazi Badri iko karibu ya Madina zaidi kuliko Maka. Utaona alomwendea mwenzake nani? Ni wao ndio walomwendea Mtume. Tena Mtume amekwenda na silaha kidogo sana, panga ni 8 tu, alikuwa na panga 8 tu. Vita gani utapigana kwa panga 8? Farasi ni wawili tu, lakini akapambana nao wakauawa 70 makafiri, wakateka 70 makafiri. Utajua kwa vita vya Badri ni Mtume alionewa. Vita vya Uhud ni watu wa Maka wakaja. Kwa nini kushindwa Badri? Wakaja mpaka Uhud. Uhud ni Madina hasa. Ukisimama Uhud wewe umesimama ukingoni wa Madina. Wakashinda Waislamu vile vile. Lakini kuna watu wakawa na tamaa ya dunia, walipoona ghanima zinatekwa wakaacha amri ya Mtume, wakaenda kupigania ghanima, wakarudi wakashindwa Waislamu. Ukiangalia vita vya Hunaini, vita vya Khaiza, vya Ahzabi, utaona ni wale Makureshi na Mayahudi na Ghatafani walisikilizana wamalize Mtume. Alhasil, ukiangalia vita vyote utaona Mtume ndio alikipigwa, lakini alikishinda. Ila masahaba kikhalifu amri yake walikishindwa kutia adabu, wamekhalifu amri ya Mtume mpaka Mtume akashinda Fathi Maka. Mpaka leo ushindi Uko kwa Uislamu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam jina lake la kitarikhi aitwa Rasulu Difai, si Rasulu Hujumi. Ni mtume kujitetea, si mtume kushambulia. Yeye ajitetea tu. Yote alifanywa na Mayahudi Bani Qainuqa, mtume ameonewa. Alifanywa na Mayahudi Bani Nadhiri, ameonewa. Alifanywa na Mayahudi Bani Quraidha, yeye mtume ndio ameonewa, lakini akashinda na akapata ushindi mkubwa. Na munafikuna wafanya ghuludhu alaihim. Munafiki hataki msayara, hataki upole pole. Mnafiki hufanya upole huzidi unafiki. Dawa ya mnafiki ni kumfedhehi basi. Siku moja mtume aliingia msikitini akaambia kila mnafiki atoke, nitakuzungumza leo. Kila mnafiki atoke. Ni kitu kigumu sana, nani tatoka? Hivi hapo kwa sema kila mnafiki atatoka, atainuka hata mtu mmoja? Hainuki hata siku moja, sababu tajulikana kwa ni yeye. Wakakataa wote. Mtume alipanda juu ya mimbari akamwambia wewe toka, wewe toka, wewe toka, wewe toka. Katoa watu karibu ya 70. Tokeni. Saidna Umar ametoka nyumbani anakuja Juma, aona jeshi ya watu wamekuja, akasikitika kwa mmechelewa Juma mpaka watu warudi, akajificha Saidna Umar. Muda ona ni wale wale tu, hawapiti wengine. Akasema ngoja katizame. Kaenda masahaba kwa msikitini vile vile. Nini kama leo kuna habari kubwa, wanafiki wametolewa kwa majina leo. Na mimi ningelirudi ningelikuwa mnafiki na mimi pia. Saidna Umar naye kaingia msikitini. Wanafiki walikija msikitini wakati mtume hayupo, wakatolea sio swala, wakifanya mitingi vipi watamdhuru mtume. Wakafanya mitingi wajenge msikiti wao. Yote yameletwa katika surati Toba, wajenge msikiti wao wakimbie na balaa za mtume. Basi katika kujenga wakaja kwa mtume kuomba ruhusa ya Rasulullah, sikuwa hapa ni mbali na kuja saa zote hatuwezi, tujenga msikiti, tunataka uje ushirikiane na sisi. Mtume akamwambia ndio kupigana vita na Marum, jeshi la usra, lakini inshallah taala nikirudi nitakuja kufungua msikiti. Mtume fikiri msikiti tu maskini. Wakaenda kule, wakija Qur'ani kamba la taqum fihi abada, huna ruhusa kusimama msikiti huo. Msikiti huo ni masjidi dhirar, msikiti wa kudhuru, msikiti kiwa umeletwa ni wa chuki, msikiti umeletwa kutia fitna. Waislamu wakaujua, wakiuchoma wakiuvunja, huwa wametimiza khato ya Uislamu. Msikiti inajengwa hata 1000, lakini hiyo nia yake ni mzuri. Haukatazi kuwa na misikiti 1000. Miji ya Kiislamu ina misikiti mingi sana. Ukaenda huko Tarime peke yake ni mji mdogo tu, Tanga ni kubwa, kuna msikiti karibu ya 400. Haidhuru, lakini yote huswaliwa, yote huongoza tarika, yote watu wapendana. Ukaenda Al-Qahira kuna mtaa mmoja kuna misikiti 6 imeambatana, msikiti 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 kwa msikiti, hakuna nyumba kati. Ukaenda Ngazija kuna misikiti 4 imeambatana, mpaka wakakataza kuadhini msikiti mmoja tu, sababu kuadhini msikiti 4 ni fujo. Wewe kwenda Ngazija Moroni utaiona msikiti, haikatazwi. Kule Mkudisho kuna misikiti 600 ndani ya Mukudisho, misikiti 600. Saipingane, inakatazwa ni msikiti wa dhirara, msikiti ambao kwamba ni kufran na tafrika baina almu'minina, masjidan dhirar, tena kuna ukafiri na kupambanua Uislamu na kuwahami wanaopinga dini. Msikiti kama ule huchoma. Mtume alitoa masahaba wakaenda kwa uchoma ule msikiti, na wale waliokaa msikitini kufanya mitingi mibaya kapelekwa Sayyidina Abubakar awatoe, tokeni msikitini, tokeni. Wakamwambia tumekutolewa msikitini. Kaambia Mtume sema tokeni, tokeni tu. Wakakataa, kashika ndevu Sayyidina Abubakar kahumtoa mmoja mmoja. Kaambia Mtume sema mtoke, mtoke, hatutaki maneno mengi, hatutaki upuzi wenu. Msikiti utakao khalisa lillah, ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wa kuleta dua, wa kuleta madarsa, kuleta adhkari, ndio msikiti mzuri. Lakini msikiti saa zote ni chuki, saa zote ni bughdha, saa zote ni kufarakisha, na ndio misikiti mingi ijengwao kwa malengo haina usafi. Lakini msikiti ijengwao kwa imani utaona ina usafi na ina nuru. Basi ndio wale munafikuna waghludhu alaihim, kuwa mshupavu juu yao, usiwafurahikie. Munafiki nani? Munafiki una alama nyingi sana, lakini tataja zile alama nne tu zilizotoka katika Sahihaini, itatosha. Kwa hadithi moja ya Abi Huraira na moja ya Abdullah bin Amr bin al-As. Ya Abu Huraira sema ayatul munafiqi thalath, alama za mnafiki tatu. Idha hadatha kadhaba, akizungumza sema uongo.
Hasemi kweli, hawezi kusema kweli. Wa idha waada akhlafa, akitoa waadi hatimizi, nitafanya hafanyi, nitakuwa na wewe atakukimbia. Hana maana yule moyo, hata ukimwona na wewe una lengo lake, akupenda wewe kwa sababu wampa, wamtizama, lakini hakupendi wewe ndani ya moyo, yuko tayari kukukomboa. Ndio alama tatu, idha tumina khana, akiaminiwa hukhini. Na hadithi ya Abdullah bin Amr As kama hii, ila anta arba'u man kunna fi kana munafikan khalisa, mambo mane yakikupata wewe ni mnafiki safi. Akataja haya, akataja na nyingine ndio baya zaidi, wa idha khasama fajara, mnafiki akigombana huwa mkali zaidi. Siku zote ukitaka kumjua mwenye makosa ni aliyo mkali zaidi. Hata hapa hapa akija shekhe wawili, mmoja zungumza kwa upole na adabu, na mmoja kutukana na kushambulia, ule atukanaye ndio muongo, ndio adanganyaye. Huyu mpole na taratibu ndio mkweli. Hii ni alama imewafadhihi wengi sana. Mashekhe gani sijui nani wakaanza kutukana, ule mwingine kambala, lakini Mungu hakusema hivi, Mtume hakusema hivi, huyu ndiye shekhe kweli, huyu yule ni matata sana. Wakigomba hata mafujo lilikuweko, angalia kwenye matusi wengi ndio matata, wasiokuwa na matusi ndio wenye haki. Usiwe na haja kutafuta kitabu wala sunna wala nini, angalia ule ugomvi wao, mwenye kutusi zaidi ni nani ndio matata, mwenye kuzungumza mazungumzo ya adabu ndio mwenye haki. Hii ndio alama za wanafiki, na wanafiki wako wengi sana. Wakati wa Mtume kulikuwa kuna wanafiki 350. Na nani wakati wa Mtume? Je, sasa kuna wangapi? Wanafiki wanaharibu nchi, wanafiki wanaharibu siasa, wanafiki wanaharibu economy, kila kitu kinaharibiwa na wanafiki. Na tuwapige vita wanafiki. Na kilima cha nifaki kimetokana na ile shimo la ule yurukenge, anaingia upande hunu akatoka upande mwingine. Maana yake akitengeneza nyumba yake anatengeza shimo moja liko huku wazi utaliona, kisha kuna njia nyingine upande wa sasa watoka mzibia huku, yeye ameshakutoka amekwenda mahali pengine, ile shimo la mkulu ya nafika, na ule upande kutokea kule qasia. Sasa ndio katola munafiki kwa kilima hicho. Maka alikuwa hakuna mnafiki. Watu wa Maka kafiri kweli au ni Muislamu kweli? Unafiki ulianzia Madina, lakini Maka ima ni Muislamu kweli au ni kafiri kweli. Na ndio uzuri, pinga kweli au unga kweli. Lakini mambo kudanganya na kufuna maneno mengi na ufidhuli mengi na hatari kubwa. Mtume sema in akhwafa ma akhafu ala ummati kullu munafiqin alimin billisan, ni mwogopeo zaidi ni mnafiki, ulimi wake mzuri sana, anatoa mahadithi, anatoa na maaya na shekhe na vilemba, kumbe ni mnafiki. Ukimwona utashtuka. Wa idha raaitahum tujibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasmaa liqaulihim, ukiona mwili wao unatisha, maneno yao yana utasikiliza bana. Hao ndio wanafiki. Mnafiki hutisha sana, tena utamwona na haiba, mekuja hapa na mashekhe wale watu wengine utaona kama kaida tu, wale muuminuna pengine utamdharau kama wewe, shekhe gani ule, hata juba hana, hata kilemba hana. Kumbe shekhe ni juba na kilemba, si mtu. Watu tikadi yao shekhe ni juba na kilemba, mtu si shekhe. Juba na kilemba ndizo shekhe. Shekhe ni vitendo na kazi anayofanya. Habari za wanafiki ni mrefu, na hizi aya zimesoma kitabia. Tusije tukamwambia mbona imeshambuliwa wanafiki sana. Ni Qur'ani yenyewe, si kaida yetu. Tukaenda mahala kile kisomacho kwa bahati nasibu bila kuchaguliwa ndio tunachokieleza, ili manake huwafiki, pengine mtu akaongoka akajikenga. Sisi haja yetu tutaka tujikenge na unafiki, sababu hapa hakuna mnafiki hata mmoja. Hawezi mtu kukaa mpaka saa 5 ya usiku na yeye ni mnafiki, angojea maneno tu, huwa ni imani tu. Ukae mpaka saizi watarajia nini? Sidhani kama Hassan aliambia labda kuna mashekhe wataleta zaka hapa au watagawanya nyama. La, wamekuja kuleta maneno matupu ambayo hana hata mchuzi maneno yenyewe. Na wewe umekaa umeyasikiliza, ni alama kwa wewe una imani. Na tuendelee na imani. Wa ma'wahum jahannam, wote makafiri na munafikina watatiwa motoni. Na munafikina ndio innal munafikina fi darki al-asfali minan nar, lile shimo la chini motoni ndio wao. Alama za mnafiki za dhahiri zimeelezwa hapa na zimeelezwa nyuma. Katika nyuma ambia Wa idha qamu ila salati qamu kusala. Katika sala alama mnafiki huinuka kwa uvivu, utamwona kumekimiwa tayari bado anaego mpaka tena imamu anza kurukuu, inna Allaha ma'a sabirin, Allahu akbar, ndio mnafiki wewe. Tena uko msikitini amekaa, kumesoma sura tena sura mrefu, yeye bado, na akipiga salamu msikiti humchoma. Wale wanafiki hakuna kitu kimchomacho kama msikiti. Kipiga salamu huyu umetoka, hata kidua hata kitu chochote, huchelewa kuswali. Wala yadhkuruna Allaha illa qalil, hawapendi kumtaja Mwenyezi Mungu. Wanafiki wa zamani walikuwa hamtaji Mungu, wanafiki wa sasa hukasirika mtu akimtaja Mwenyezi Mungu. Wanafiki wa sasa ukimtaja Mungu hukuzuilia, haina haja dhikri, hakuna makelele ya msikitini. Ndio wanafiki wa sasa. Wa zamani walikuwa hamtaji wao tu, sasa hukasirika. Na kuna katika sura hii nyuma yake anasema almunafiquna walmunafiqatu ba'dhuhum min ba'dh, wanafiki na wanafiki hupendana sana. Hivi akija mnafiki hapa atashukia kwa mnafiki kitabia, wala hawajuani, atashukia kwake, watakaa pamoja. Ajabu, hata utastaajabu alikuwaje kashukia kwake. Wanavutana, yaamuruna bil munkari wa yanhauna anil ma'ruf, kila baya huamrishana, kila lema hukatazana. Wayakbidhuna aydiyahum, mambo ya kutoa hawana. Mnafiki jambo la kutoa hawezi kubahatisha. Hata atasikia msikiti wetu bwana, hataki msikiti wetu mambo haya, tumeujenga sisi msikiti, umetoa ngapi? Hii hakutoa, ni msikiti wetu tu. Wale waliotoa 110,000 hawasemi kitu. Yule ambaye hakutoa peni, hakutoa shilingi, msikiti wetu bwana, ule tutamtoa, na wana tabia sana, tutampeleka kwao. Tutampeleka kwao kidogo, huyu kuja hapa ametuharibia, tumrejezeni kwao. Kwao wapi? Sasa Hasan Khuzaima apelekwe wapi? Apelekwe Sanaa au Tarimu ndio kwao? Maanake mpaka afanye hivyo, afukuzwe apelekwe huko, lakini hapa ni mgeni, sababu ameharibu, apelekwe kwao huko. Ndio wanafiki wapenda sana kutoana. Wayakbidhuna aidihum nasullaha fanasihum, wao wamemsahau Mungu na Mungu akawasahau. Wanafiki ni watu wabaya, na tumeeleza tutahadhari nao. Mashikio yao ni motoni, tena chini kule. Illa alladhina tabu, ila kitubia, waaslahu wakhlasu, wakatakasa nyoyo zao, kama ilielezwa katika surati Nisa. Mnafiki aweza kutubia na akawa mwema na akawa wali. Mmoja akawa nafiki alikuja akamwambia Rasulullah, mimi nakupenda sana, lakini kipata safari, kipata faragha hukusema sana, na mimi sipendi kusema. Ni nini kosa langu? Mtume kwa jina lako nani? Akamwambia jina langu huitwa Himar, punda. Jina lako ni punda. Babako nani? Aitwa Ukheshini, kigumu. Punda mtoto wa kigumu. Kamba hao majina ndio hayakufaya. Punda mtoto wa kigumu, jina lako bwana ni Abdurrahman. Alipoitwa Abdurrahman moyo wake ulikuwa safi. Wakati mwingine majina hayakufaa, jina ni kubwa nawe sana au jina ni baya sana. Ni makosa mtu kwenda kuandika taabu, shida. Kuna watu andika na majina akaitwa taabu, basi siku zote ni taabu, shida. Ule mmoja alikuja Mtume kwa jina lako nani? Kaamba ni Hazni. Hazni mahala pagumu. Mtume kaamba kwa nini Hazni hiyo? Wewe ni sahali. Kaambia Rasulullah, babangu jua zaidi jina kuliko wewe, nalitaka jina la babangu. Kama endelea Hazni. Basi ule mjukuu wake akasema fama zalat alhuzunatu fina ila yaum alqiyama, mambo yetu ni magumu mpaka siku ya kiyama. Mtume ataka kutupa sahali, tukataa, tutaka Hazni. Wakati mwingine jina limekudhuru, jina la mji, jina lako, jina la basi. Jaribu kuliona mambo matatizo, mutengeneze jina zuri. Madina kiamkula Yathriba, Yathriba min atharbi, kutiana makosani. Na jina la mtu Yathriba, lakini inale kutia. Mtume kama hapana, hapa ni Taba, Taiba, pazuri, mpaka pazuri mpaka leo hapa. Inshallah taala tutakoma. Wanafika tatu motoni, wabisa almasir, mwisho mbaya ni wa unafiki. Yatatosha haya kidogo. Tunaye ndugu yetu Said Sharif Khitami, tunao wengine hapa walimu. Alhamdulillah, tumekuja wageni wengi, wazungumzaji wazuri, lakini leo tumekuja kusalimia. Akizungumza mmoja itatosha. Kesho inshallah taala wameshakuona njia, watakuja wenyewe. Kina Muhammad Said wako hapa, kina Said Hamim wako hapa, wote ni walimu, ni wazungumzaji, wameshakufunguliwa mlango. Inshallah, ikiwa huja waendelee kuja, ikiwa hawaji waanze leo kuja. Said Ahmad Hashim yuko huyo kiongozi wetu maarufu, Naye pia siache kutokea. Tuna wabunge wetu, tuna wakubwa wetu mbalimbali, wote waanze kuja kutembeleana kwa Uislamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jazahullahu khair Alhabib Alalim Alallama Asayidi Muhammad bin Sharif Said Al-Beidh. Mwenyezi Mungu amjaze kheri yeye na aliyohudhuria nao. Tumshukuru kwa ambayo tumeyapata kwake. Yeye mwenyewe asema kwa haya machache, lakini kwetu sisi ni mazungumzo makubwa sana sana sana. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni watu wenye kuyafanyia kazi mazungumzo haya ambayo yamezungumzwa, atutengeneze nyoyo zetu inshallah ziwe ni swafi kutokana na uchafu huo wa kama namna kulivyozungumzwa. Hakuna la kuongezwa, ila tu twazidi kumwomba Alhabibi samahani kwa kuwa kwetu ni mbali kidogo ni mbali kidogo, na pamoja na hivyo kuna watu pengine wana masala ataka kuuliza, basi itakuwa hii sasa hivi ni nafasi yao.
Kuna mwandishi tumeandika, tumechelewa kwa saa 5 tuweko huko, kuja hapa saa 4 saa 5.
Aha. Oho, mashallah.
Leo nimekuja kufungua mlango, masuala wewe mwenyewe ajibishi, nimekuruhusu
Tayeb. Aha. Aya, alhamdulillah habibi, inshallah itakuwa ni ijaza hiyo.
masuala ajibishe, nyingine atakuja mchana,
Aya. Ndiyo, inshallah khair.
kutakuwa na mazungumzo na masuala. Tukianza masuala, mlango wa masuala ukisha kuanza kupata kasi, na ule mtu tumemweka mpaka saa 6 7 naye ni karibu.
Naam.